Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu s-salihat. Thumma as-salatu was-salamu ala khairi khalqi Allah nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Wapendwa wafuatiliaji, wapenzi, ndugu zanguni, nimekujieni mbele yenu kueleza mada muhimu sana hasa katika wakati wetu huu tuliokuwa nao. Lakini sijajikita kwenye kuelezea matatizo tu, la, lakini nimejikita pia kwenye kutoa suluhisho, lakini pia dawa ya hizi matatizo. Ndugu zanguni, sisi sote tumezaliwa na viumbe, hususan nazungumzia sio wanadamu. Sisi tumezaliwa kwa msaada wa mama na msaada wa baba, tukapata kuzaliwa. Na hata wale baba zetu na mama zetu kadhalika, wao pia hawakuchomoza kama jua au kama uyoga, walizaliwa pia. Sasa kama vile mimi na wewe ambavyo tuishi, tuna utaratibu wetu ambao tumejiwekea katika majumba yetu, katika makasiri yetu, katika empire za kwetu. Kila mtu ana utaratibu wa kwake. Na ninasema hivi, mie husafiri sana, mie husafiri zaidi ya mkoa mmoja, pia zaidi ya nchi moja. Mie huona watu wanavyoishi, kila nyumba na utaratibu wa kwao. Utakwenda nyumba nyingine, wao na utaratibu wa kula kwa pamoja, na wanaona kama ni matusi au kama ni kitu cha mapungufu, kama kila mtu akila kivyake, ama kama wao watakula akakosekana mwingine, utaona kabisa wana panic, na hata mtu akaenda wapi atasubiriwa ili waje wale kwa pamoja. Huo ni utaratibu. Na pana wengine nimeona wana utaratibu wa kulala kwa pamoja. Mimi nimeenda sehemu moja Rwanda, nimeona kuna watu wana utaratibu wa kulala kwa pamoja, baba, mama, nani, yani kama sebuleni hivi wametandika matandiko, magodoro yale, wanalala. Yani ndio utaratibu wa kwao, na vyumba viko. Na mimi nikabaki kutahamaki, lakini nikasema Mwenyezi Mungu kanileta huku nipate kujifunza maisha ya watu. Ule ni utaratibu, na wao husema ni mwiko, husema wao ni mwiko. Kama baba na mama watakuwa ni watu wazima, watakuwa ni wazee, halafu watoto wao wakaja labda kutoka kijijini, afu wao wakaenda kulala chumbani, wanasema ni matusi. Na kama kikitokea hicho kitu, itabidi ifanyike mila ama jadi ya kufuta yale matatizo, zile problem, wanaona kwamba ni matatizo. Huu ni utaratibu. Sasa utaratibu wowote yake ukijitengenezea, utakapouacha unageuka kuwa ni kama ugonjwa. Hata mwili wako ukiuzoesha kuogesha maji ya moto tu, kuoga maji ya moto tu, siku ukijaribu kuoga maji ya baridi basi yatakudhuru. Ama ukipambana na maji ya baridi, pengine mvua, basi utadhurika, utapata na accident, yani maajali, magonjwa na kadhalika. Yote hii tunasema ni katika zile jadi, ni katika zile jadi za viumbe, na wala si haramu na wala si dhambi mtu kuwa na jadi ya kwao, mtu kuwa na jadi ya kwao, mtu kuwa na utaratibu wa kwao, wala si katika dhambi. Mtu kuwa na taratibu ya jadi ya kwao si katika dhambi. Sasa sisi pana jambo linatutesa sisi watu wa kirohani, watu wa kifalme, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Hili jambo unakuta mtu baba yako ametangulia mbele za haki, ama mama yako au babu yako au mama yako, na walilahi alhamdu, unakuta wewe pengine katika mambo ya asili ya tiba unaambiwa wewe ilibidi ulisi uganga wa babu yako, ulisi uganga wa mama yako marehemu, ama baba yako marehemu, babu yako marehemu. Na wewe ukasema alhamdulillah, kama uganga ni katika mambo ambayo ya sunna, kama wewe ukalizia kwamba nitafanya nisaidie watu, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kheri katika hili.
Nikasaidia watu humo humo na mimi maisha yangu yakapata kwenda. La shaka kazi ni kazi bwana. Ubaya kuiba. Lakini shida inakuja kwa wale watu ambao inabidi ndio wakutawadhe ule uganga uanze kuufanya. Shida ndio inaanzia hapo. Kwa sababu huko kukubali kwako hakutoshi, hauwezi tu ukasema mimi mganga nafanya uganga. Lazima pana taratibu zifuatwe, taratibu zifanyike, mambo ya kimantiki yafuatwe, la kupangwa lipangwe, la kupanguliwa lipanguliwe, la kukoshwa likoshwe, la kutemwa litemwe, la kumezwa limezwe, ili mradi mambo yakapata kunyooka salama usalimini. Sasa unakuta hao wenye kukufanyia sasa, unakuta kwanza wana roho za korosho cha mwanzo, watakuzungusha, wanazidi kukukufurisha kila siku, wanakukufurisha. Kivipi? Utaambiwa leo sijui umekuja, inabidi tupike pombe. Haya, mimi haya shanikuta ikhwana, nishapika pombe mie ya. Atupike debe la pombe juu jungu la pombe. Pombe tena, wewe na swala tano zako. Haya bwana, wacha tufanye. Unabakia haya, mmepika debe la pombe, wanakunywa, wanakuambia sasa wewe umekuja tu haraka haraka tu tukakufanyia haya mambo. Sasa kinachohitajika sasa tutakuita wewe nenda. Watakupigia simu, bwana, juu mkuki unahitajika, tutumie 30,000, unawatumia. Yani kwanza ni wanafiki, cha pili wana roho za korosho, wana wivu, wanakuzungusha. Na hata katika yale ya kukwambia, mtu anakwambia unamuona kabisa huyu hapa hajaniambia ukweli, au huyu hapa kanificha, au hapa hajaniambia yote, anakuambia machache machache, kuendelea kutengeneza mazingira ya kupiga mtonyo wa pesa kwako na kukusumbua. Utasikia lazima uje hapo ukae hata mwezi mmoja. Hey, so unakuja tu tukufanyie tu uondoke, haiwezekani. Kaa mwezi mmoja ufanye kazi. Wanakaanza kutembeza kwenye virabu, kunywa pombe, kwenda mashambani, kwenda huku, na wewe mambo yako yanakufa ya kazi ya ajira. Sasa niseme na wallahi billahi alaika, hautoweza kufunguka huo uganga wako kama wakukufanyia. Tuzungumze tu ukweli, lazima wakufanyie. Lakini sasa mpaka wa kwanza anakufa hawajakufanyia. Mimi usijali, wewe alikufa mizigo yote mimi ndo nayejua, ameniachia mimi, nitakukamilishia. Mambo hayakamiliki, ni shida, ni shida tu, shida tu, hasad. Na wanaambizana usimfanyie. Mwingine roho saa nyingine roho anailegeza kidogo, wanakaza, wanashauriana. Sasa nini suluhisho ya haya maswahibu? Huu mushkar, nini suluhisho lake? Ikhwanan, suluhisho lake mimi niseme, na wallahi billahi hadhihi qarami wallahi sahihi jiddan la shaka fiha, ni kwamba hizi jadi ifikie muhala ziuriwe. Pana njia ambayo mimi nimeithibitisha na wasomi wengine katika watu wenye kufahamu mambo ya tiba, wenye kujua. Pana mifumo ambayo unaweza ukatumia ukaziua hizi jadi zisiwepo. Kwanza zinatukufurisha, hilo la mwanzo tukubaliane. Wewe ndo unasoma huku aya za Qur'an na hadithi, akbar al-kabair ishraku billah wa qatlu nafs. Jadi kule inakwambia sasa unajua twende tukaliombe jiwe. Mimi nishaenda kuona kwa macho yangu, naambia ili jiwe nabii tuteme mate nini, tunywe maji tulitemee afu tuliombe ili tunyoshe. Hiyo ni shiriki akbar, shiriki kubwa. Hapana. Hasa jadi hizo zinakukufurisha. La mwanzo. La pili, tunapoteza wakati, tunapoteza heshima zetu na pesa zetu, tunapoteza kufunga safari mpaka vijijini, kuwanyenyekea watu ambao hawatupendi, kuwanyenyekea watu ambao wanaomba anguko letu kila kukicha. Hao ndio tukawaombe hetimu tufungue. Sana sana watatutia majanga. Wallahi billahi alaikum alhabibi nasib, watatutia katika majanga, si katika sisi. Falaisa minna, falaisa minna, falaisa minna lail wan nahar fi sabah wal masa, si katika sisi usiku na mchana, si katika sisi katika usubuhi na katika masaa jioni, si katika sisi. Na wallahi ulimwengu unashuhudia, ulimwengu Wa kiroho, wa kikawaida, wa kimacho, unashuhudia hawa si katika miongoni mwetu, wanatuhadaa. Waman yaghashana falaisa minna, na mwenye kutuhadaa si katika sisi. Wallahi alaikum, si katika sisi. Si katika sisi. Sasa la mwanzo linatupeleka katika ushirikina, hilo la mwanzo. La pili kupoteza pesa zetu. La tatu kupoteza wakati, kuwanyenyekea watu hawana. Sasa zimekuja njia ya kuweza kuzimaliza hizi jadi, ukajitoa nje ya jadi na elimu ziko. Njooni tuwafunze, tuwafanyie. Waweza jitoa katika hizi jadi, japokuwa inagharimu gharama nyingi ama ikagharimu wakati fulani, lakini bora hilo kuliko kukumbana na majadi. Mwisho wa siku kila siku naambiwa ndio ukapike pombe kila mwaka. Mwisho wa siku unapika hizo pombe na mauti na kukuta hapo hapo. Wewe utakuwa ni miongoni mwa watu waliofuzu au ni miongoni mwa watu ambao waliopotea. Tambiko. Siku mauti na kukuta kwenye matambiko. Ya kazi gani ya akhi? Haya majadi hayo sisi tumeyafuta, tuko na maisha yetu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na twadunda na hakuna madhara yoyote ambayo yaweza kutokea. Al-ilm wal mawqif wasilatani illa istikhlal. Elimu ndo na kila kitu kinazo hekima zake. Yaani kila kitu kinazo hekima zake. Waman utiya hikma faqad utiya khaira kathira. Aliyepewa hekima amepewa heli nyingi. Na hekima ni kila kitu kukiweka mahali pake. Na hekima si kingine, hekima ni elimu. Elimu za upishi waachie wapishi. Elimu za hutuba msikitini waachie mashehe wanazijua. Elimu za matibabu na tiba waachieni wakurungwa wazifanye hizi kazi, mtuache. Elimu za kwenda kucheza miziki tuacheni na madansi, na elimu za kuimba miziki tuachie hao waimbaji wa muziki. Kila kitu kiwekwe mahali pake. Na yoyote atakayejaribu kusema yuingia kwenye elimu ya upishi na elimu yake ni ya uganga, atatoa boko, hatatupikia ugali, hiyo sima hiyo, aje atutilie kitunguu swaumu na tangawizi na simu mahala pake, tukapata kutapika na kuunguruma matumbo. Haya yako hasa ndo muhimu twasema. Na pana watu wengine tena, bora hata wewe ambaye wazungushwa hivyo, pana wengine huambiwa si hatujui mama vipi haya mambo ya jaji yanaendaje? Pengine mama yako, mimi mambo ya jaji yananisumbua. Mwanangu mimi mambo hata siyajui, mimi nimezaliwa nimekuja siyajui, baba mimi siyajui. Wajifanya wa sasa, kumbe ni wana roho za kutu, wanajifanya wajui, wanafahamu. Ateseka nani? Wateseka wewe uliochaguliwa na hayo mambo, wateseka wewe, wewe ndio ambaye wateseka ikhwana, wewe ndio ambaye unateseka. Ndio mimi nikasema hapa Al Habiby, uko mfumo mbadala wa kuhua hizo masala, na inshallah biizni Maula subhanahu wa ta'ala yakaweza kufa na watu wakabakia huru. Na haya wallahi, hizi adhabu zake haziepukiki. Hakuna ambaye wewe kama hizi masala za jadi, pana wengine tena zimetokeza, wengine hazijatokeza. Pana mtu atakuwa anasumbuliwa na elimu yake ya dini, hasoma elimu yake ya dunia, lakini pana vitu kamisi, ana misi tu vitu, utamuona mtu ni rais, ni mbunge, ni waziri, lakini ana stress kama Al Habiby ambaye ni fukara, ana mbele dhofu la hali, ana mbele wala nyuma. Mtu ana elimu zake, lakini anakuwa ni mjinga kama mimi. Kwa nini? Vile anavyo utamuona chizi sio chizi, anaropokwa kama mtu mwenye laana vile, na hata hana laana. Jamani, mambo ya jadi hayo na kupulizia pulizia wewe, mambo ya asili ya mila, huo ni upepo unakupulizia. Ndio tukasema pana njia ambazo ni njia ambazo fupi, waweza njia fupi, lakini fupi, ufupi wake si kwamba ni ndogo, ufupi wake bimaana anasema funika kombe mwanadamu apite, tunakata mzizi wa fitna. Wewe utoke hapo uende kwenu Kigoma, sijui Morogoro, uende wakakuzungushe, wakupikishe pombe, wakunyweshe damu, wakwambie kesho urudi tena. Yaani mule kwenye ngoma hiyo siku watu 50 watazini, wewe ndio ulete ile ngoma. Ile kwenye ngoma watu watakunywa pombe, wataenda kuacha wake zao, watatokana na unafanya jaji. Subhanallah, fanauzu billahi min dhalika. Wewe wataka dunia tu. Bal tukthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
Wataka dunia kwamba jadi zikae vizuri na kwenye akhera huku waharibu. Ya akhi, duniani twapita, tuifanye vizuri kuitengeza dunia yetu ikae itengezeke, lakini na kesho akhera pia ikapata kutengenezeka. Sijui kama tunaelewana. Haya, ona sasa, hata hizo jadi zenyewe kama Allah anajalia, nasema mimi napenda sana jadi. Unapenda ushirikina saa nyingine utasema utakaa nazo, utakaa nazo. Sema wewe mganga wa jadi, lakini mganga wa jadi mimi sina ufahamu. Utakuta unapangiwa pangiwa masharti kwamba oh, sijui wewe mtu akija kumtibia chukua mwisho 2000, chukua mwisho 1000, na maisha yangu yatengenezekaje? 2000 mimi nakaa nyumba kwa mwezi milioni 1. Ehe, nikichukua 2000 kodi nyumba yangu kwa mwezi 1 million. Haya, nikichukua 2000 hiyo milioni inafika lini? Mpaka nife na njaa. Mimi na gari inabidi niweke mafuta. Ah, mganga wa jadi. Alafu tunawakupangia kwamba lazima uwe una manadhiri sehemu fulani. Yaani una kituo sehemu fulani ambacho kiko. Wewe uweze kituo ya habibi njoo nifanyie kudua. La, la, haiwezekani ya. Sikupanda leo kuzungumzia haya. Si kwamba nadharau mganga wa jadi, hata mimi pia ninao, lakini zipo taratibu zake za kuufanza na kuufanya. Kikubwa usitoke katika mipaka na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukabakia kuwa mswafi kabisa. Kwa haya machache, kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kunitafuta, namba zangu za simu nitaziweka hapo kwenye description box, ambazo ni 0756479879, 0756779879, O +255 756 77 90 98 and 79 79. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, waweza kunitafuta namba ya WhatsApp. Lakini kama unataka kunitafuta pia kawaida, unaweza kunitafuta kwa namba hii au kunitafuta kwa namba ya Airtel kwa wale ambao wako Tanzania, 06 99 35 halafu 35, oh, nasahau 79 halafu 02, yani 06 99 35 79 02. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Tu ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na tukapembua pembua kutafuta yenye maana na tija tukayafuata. Kama haya niliyozungumza ukabaini kwa elimu yako, kwa ujuzi wako, ni upuuzi, wallahi yatupilie mbali tena block kabisa. Kama yana kheri yachukue na uniombee dua inshallah, walhamdulillah.